Oktoba mosi mwaka huu, hospitali ya Sanitas iliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam kupitia kampeni yake ya Pink October inaendesha kambi ya upimaji wa saratani ya matiti bure ili kusaidia kupunguza idadi ya vifo vya wanawake kutokana na ugonjwa huo. Taarifa ya Jerome Risasi aliyefuatilia maandalizi ya kambi hiyo inasoma kwako na Tamim Adam.
Rangi hii ya pinki imetumika katika nembo hii ya saratani ili kusisitiza namna saratani ya matiti inavyoathiri zaidi wanawake kuliko wanaume. Licha ya uhamasishaji huo, baadhi ya wanawake nchini wamekuwa wakikwepa kwenda kufanya vipimo hospitali mapema ili kubaini kama wana saratani ya matiti ama la, waweze kupatiwa matibabu mapema. Baadhi yao huhofia kutolewa moja ya kiungo cha mwili. Wanawaza namna watakavyobaki na huzuni. Hakika hilo huwachanganya wanawake wengi kwamba jamani, wanapata kilema cha ukubwani. Kila ifikapo Oktoba, dunia huutumia mwezi huu kuhamasisha umma kuhusu saratani ya matiti, ambapo katika kuunga mkono juhudi hizo, hospitali ya Sanitas iliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam itaendesha kambi ya upimaji wa saratani ya matiti bure, hali itakayosaidia kupunguza idadi ya vifo vya wanawake kutokana na ugonjwa huo.
Hii mwezi wa Oktoba kwa sababu ni mwezi maalum kwa ajili ya saratani ya matiti, kila Ijumaa na Jumamosi kuanzia tarehe 1 Oktoba tutakuwa tunafanya mtu anaweza kaja akamwona daktari kwa ajili ya kujua kama anayo hiyo saratani ya matiti. Anaweza daktari akamfanyia ile preliminary breast examination, ile vipimo vya kwanza bure kabisa.
Na baadaye Dr. Fazel akabainisha faida za mgonjwa kupata matibabu ya saratani ya matiti katika hatua ya awali.
Kama imegunduliwa mapema inaweza kutibika. Asilimia kubwa ya watu, kama ukigundua saratani mapema kabisa kabla haijaenea kwenye mwili au kabla haijakuwa kubwa, watu wengi wanapona.
Baadhi ya vyakula vinatajwa kuchangia maambukizi ya saratani ya matiti kwa wanawake na wanaume. Upi ukweli wa jambo hilo? Dr. Fazel anabainisha.
Mtu akianza kutumia zile dawa za kuwaua wadudu kwenye shamba, na kuna dawa zingine ni sumu, na sasa kama mtu umekuja kununua hizo vyakula alafu hujaosha vizuri, unaongeza chances zako za kupata magonjwa mengine ambayo mojawapo ni saratani.
Oktoba ni mwezi wa kuhamasisha umma kuhusu saratani ya matiti. Hivyo katika kuunga mkono juhudi za hospitali ya Sanitas, kesho tutaendelea kukuletea elimu ya jinsi vyakula vinavyoweza kusababisha saratani.